Unainuka. So huyo ni Zuchu, sio mimi, but ni moja ya ngoma kali sana ambayo inaendelea kufanya vizuri kwa hivi sasa kwenye digital platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Sawa, so ukimzungumzia Zuchu ni majina ambayo kwa hivi sasa yanatamba sana kwenye jarida la Billboard, na nikwambie tu taarifa ambayo imekuwa kubwa weekend hii ni kuhusiana na star muziki kutoka nchini Tanzania, anaitwa Zuchu ambaye ameendelea kuandika historia kimataifa baada ya kutajwa na jarida maarufu la muziki Billboard kwenye orodha ya September Reggae Dancehall Fresh Picks of the Month. Billboard imeorodhesha nyimbo 10 mpya za reggae na dancehall na soka zinazotakiwa kusikilizwa zikijumuisha majina makubwa kama Prince Swan, anaitwa Prince Swan, Skill Bang, Vibe Carter, Chronic Law pamoja na Zuchu kutokea hapa nchini Tanzania. Zuchu ametajwa kupitia wimbo wake unaitwa Amanda Remix aliyomshirikisha na rapa maarufu wa Jamaica anaitwa Spice, hatua inayompa nafasi kubwa zaidi Zuchu kuonekana kwenye ramani ya muziki duniani. Lakini pia kwenye orodha ambayo Zuchu ametajwa ni kwamba inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo muziki wake umepiga hatua, kwa sababu kwenye makala ya Billboard ya Reggae Dancehall Fresh Picks, mwandishi Kayla Dennis ameisifia collab ya Zuchu pamoja na Spice kwenye Amanda Remix. Kayla Dennis amenukuu moja kwa moja mistari ya Spice ambayo inasikika ikisema kwamba hey, don't call my man who said I needed crown, girl go eat your dog bone, now leave my man alone, akieleza jinsi msanii huyo wa Jamaica alivyoleta nguvu na ukali wa sauti unaofahamika kwenye utamaduni wa dancehall. Kel Dennis anaeleza kuwa wimbo huu mwanzo ulikuwa gumzo mtandaoni kutokana na hadithi yake ya mapenzi na simu za usiku kutoka kwa michepuko, hali ambayo mashabiki wengi wanaiona kuwa halisi na ya kuchekesha, lakini kupitia mchango wa Spice remix ya Amanda imepanda daraja kutoka kuwa na meme ya mtandaoni hadi kuwa Afro dance banga kamili. So Zuchu ameweka hiyo rekodi na kumfanya ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kutokea hapa nchini Tanzania baada ya wimbo wake kuorodheshwa na jarida maarufu duniani, inazungumzia Billboard. Zuchu yeye mwenyewe kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii, msanii huyo wa Bongo Flava ameonyesha furaha na shukrani baada ya wimbo wake Amanda Remix aliyomshirikisha Spice kutajwa kwenye orodha ya nyimbo 10 zinazotrend na Billboard Africa. Na kupitia chapisho lake Zuchu kwenye Instagram ameandika, hapa hatuchukulii chochote kwa urahisi, tunasherehekea kila kitu, kila baraka. Leo kwenye Billboard Africa, Amanda Remix featuring the Queen Spice ina trend. Napenda kusema asante kwa kila mtu anayeniunga mkono, na pia Spice, wewe ni malkia. Asante kwa kujiunga nami kwenye mradi huu. Asante Billboard Africa. Zuchu ameonyesha kuwa mafanikio haya ni hatua muhimu katika safari yake ya kimataifa, huku akiahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii licha ya changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo kwenye karia yake ya muziki. Lakini ameendelea kusimama mpaka hapa ambapo jarida kubwa kama hili barani Afrika linautaja wimbo huu wa Amanda kuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana na zimepewa hiyo heshima. Unaweza ukaona ni kwa kiasi gani ambavyo Zuchu anaendelea kujivunia kuwa msanii pekee wa kike ambaye kwa Tanzania ana mafanikio kama haya na anaendelea kufanya vizuri na wimbo wake unaendelea kutambulika si tu hapa Tanzania, hata nje ya mipaka Tanzania. Inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo hii collab ambayo ameifanya na msanii huyu kutokea Jamaica imepiga hatua kiasi kikubwa sana mpaka hapa ambapo yeye binafsi ametajwa na jarida hili kubwa sana barani Afrika. So huyo ni Zuchu na hizo ni taarifa zake ambazo zimekuwa gumzo sana weekend hii, na nikaona hii ni miongoni mwa taarifa ambazo zinatakiwa kupita pia hapa kwenye Quality Time kuhusiana na jinsi ambavyo taarifa hii imepokelewa kwa shangwe kubwa sana, ikiwemo Gang yake ambayo Zuchu imekuwa kimsupport sana, Good People Gang, ambayo wamekuwa naye bega kwa bega mpaka hapa ambapo yeye amefika. So hiyo ni taarifa ambayo inamhusu Zuchu, na by the way nimeielezea pale ambapo pamestahili kuzungumzwa kutokana na ukubwa wa Zuchu ambao yuko nao na jinsi ambavyo mziki wake unaendelea kupiga hatua, na tumeona sasa hii collab ya international ameifanya kwa mwaka huu 2025, basi mambo yameonekana kuwa ni mazuri sana kwa upande wake. So